Tuna subra inshallah tupate faida ya hadithi moja. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Hadith ya Mi'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu, hadith ya Mi'qal ibn Yasar radhiyallahu anhu, يقول النبي صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي. Mtume asema العبادة في الهرج kahijratin ilayya, kufanya ibada wakati wa fitna, ajr unapata ni kama mtu kufanya hijra kutoka Makka kwenda Madina. Sasa hii zama sisi ambao tuko kunao fitna nyingi, ukitoka fitna mbalimbali, lakini angalia vile Allah ametupenda akatupa hidayah. Tumekuja kuswali salatu al-asr, tukaja maghrib, tukaja kuswali fajr. Tuishi ulimwengu ambao fitna imetuzunguka kwa kila mahali, wanawake, simu, sijui nini, fitna imetuzunguka. Wewe sisi sasa tuishi kwenye fitna. Sasa ukitaka maasi yoyote utaipata, hata usiende mbali, simu tu, chochote unachotaka ukifungua hii dunia nzima utaipata hapo. Sasa ni wewe vile utakavyoitumia. Kwa njia nzuri utapata manufaa yake, kwa njia mbaya utaipata pia hapa hapa. Sasa angalia vile fitna imetuzunguka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametupenda. Kwa mfano mdogo tu, tukaja kuswali salati al-asr, na Mtume asema man salla al-bardaini dakhala al-janna. Sasa hii ibada ambayo sisi tuifanya wakati wa fitna, ajr ambao tunapata ni kama mtu kufanya hijra. Kufanya hijra wakati wa Mtume, mpaka Mtume aliambiwa aache Makka aende Madina kufanya da'wa. Hii ni ajr kahijratin ilayya, kama mtu kufanya hijra kuanzia Makka kwenda Madina.